Part of a project called ADH.
Sasa narudishia Echami AiTO, yani shukrani kubwa.
Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, popote unapotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, karibu katika jarida kamili la Jamii TV. La kwangu jina utaniita Silas Rubani kama kawa. Karibu tuandamane hadi tamati. Pia waandishi wetu wa habari waliokita kambi tofauti tofauti, Juma Nature na kina James, popote mahali walipo, hujambo na karibu. Shirika la Echami AiTO lazidi kutoa misaada kwa wazazi wakongwe wa miaka 60 na kusonga mbele. Wamesema hilo walipopatana kwenye mkutano wa leo ambapo kila mvyele aliweza kupokezwa shilingi 9,000 taslim kila mmoja. Fedha hizo zitaweza wezesha wao kujimudu kibiashara katika hali ya kuweza kujitegemea kimaisha kutokana na hali ngumu ya maisha inayozidi kushuhudiwa. Kupitia kwenye mkutano huo, aidha, mkurugenzi wa kampuni hiyo Patricia aidha amekuwa na haya ya kuzungumza.
And it's supposed to also help them to even support their younger siblings. Some of these younger children, not, I mean, siblings, some of these older persons, they have orphans, that is, the children of their children, their mothers or their fathers have died. And apparently, the duty of raising these children is on these older persons. So these older persons have been selling sugar, others have been selling maize, others have been selling flour, and others have been selling vegetables in their different kiosks. So now this is just meant to top up what they already have in order to strengthen their economic capacity. So that is why this
Wakati huo huo, aidha, shirika la Help Age International likishirikiana na Echami AiTO aidha limezidi kutoa ufadhili huo likikuwa na imani kuwa wazazi wakongwe watakaa vyema siku za usoni. Wamesema hilo ndilo lengo lao kuu, kuwapa msaada huo. Hawa ni baadhi ya walengwa wakionyesha furaha.
Na echukurunit Akuj kotere ngakiro na kasubakina ngakiro na kokala.
Tunashukuru sana shirika la Echami AiTO likishirikiana. Tunashukuru sana shirika la Echami AiTO kwa msaada na kile kidogo mlichotupa. Sisi hapa ni kufinya vidole tu kuthibitisha kwamba tulichopata tumekipokea, lakini tunashukuru sana, mumetujali hata kushinda familia zetu zenyewe. Wacha Mungu awabariki kwa kidogo mnachokipata, ili nasi tuzidi kuendelea kujivunia nyinyi kama siku za hivi sasa na siku za usoni.
Rudishia Echami AiTO, yani shukrani kubwa kwa uhai wangu wote na kwa maisha yangu yote, kwa sababu mahali amenitoa, amenitoa mahali mbali sana. Miba ambao alikuwa amenichoma, amenikunja, hata sina nafasi ya kutoa. Echami AiTO amenisaidia, amenitoa hiyo nini, hiyo miba. Kwa hivyo nashukuru Mungu mbele ya Echami AiTO. Wacha Mungu aitwe Mungu mbele yake. Alafu kwa ile kitu nimepata leo, kwa ile nini, ile baraka ambao nimepata leo, nitatumia kwa jina la Yesu kwa mapitu ya ambao yote alikuwa mawazo wangu anafikiria. Nitanunua tu ile kitu alikuwa hakuna kwangu.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, aidha, wazazi wakongwe hukumbwa na changamoto si haba kutoka katika vijiji wanakotoka. Shirika la Echami AiTO likishirikiana na Help Age International kupitia kwa ufadhili mkubwa unaojulikana kama ADH maarufu Project Seeds Capital Agreement. Msaada huu ambao utakaowasaidia wazazi wakongwe Kujihusisha na biashara na kilimo kama mojawapo ya kujimudu kimaisha. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. Nimekuwa wako Silas Rubani, msomaji wako wa zamu. Hapo kesho usikose kujiunga na wenzangu Jumanecha ambaye atakayekuwa kwenye zamu, na kutakia kila laheri kwa ndugu Waislamu na watakia sherehe nzuri isiyokuwa na bukudha, lakini mnikumbuke pia nami tutakuwa nanyi kule. Bye bye.